Nusura leo nusu waingie kwenye mtego wenu, singekuwa makosa tu ya kibinadamu.
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama na tumepoteza mchezo dhidi ya Simba kwa bao moja, lakini kwetu sisi kufungwa inaweza ikawa sio story, ila performance ambayo tumeionyesha, nadhani kila mtu ambaye alikuwa yuko kwenye jukwaa aliona namna ambavyo tumecheza. Super performance, kila mtu anatamani kuona timu inacheza kama hivyo ambavyo imecheza. Huu mchezo umeisha, lakini tunaamini michezo mingine imebakia mchezo mmoja dhidi ya Coast. Kwa tunatoka hapa Arusha tunasafiri kuelekea Tanga kwenda kumalizia mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Bila shaka kwenu umeshasema kwamba top 4 basi.
Of course, sio sisi tumesema, automatically tu numbers zinatukataa. Kwa sababu hata tukishinda michezo yote hatuwezi, tukishinda mchezo ambao umebakia hatuwezi kumfikia Coastal Union, lakini msimu huu umeisha. Tunaamini tunatengeneza timu, tunafanya project ambayo tumeanza msimu huu. Lakini tunaamini msimu ujao tutakuwa na timu ambayo kila mtu atatamani kukutana nayo. Kwa hiyo msimu huu umemalizika, tukutane msimu ujao, tukimaliza Coast baada hapo tutaandaa timu kwa ajili ya msimu ujao inshallah.
Labda katika mchezo huu wa leo unakili Simba waliwapelekea moto hasa.
Katika mechi ambazo hatujawahi kuwa na mashaka nazo ni mchezo dhidi ya Simba. Angalia namna ambavyo vijana walikuwa wamecontrol game. Kuna muda nimekaa jukwani pale na viongozi wa Simba, wenyewe walikuwa wanatamani mpira uishe. Kwa sababu walikuwa wanaamini wametuleta huku mkoani kwa ajili ya kutufunga mabao mengi, lakini mwisho wa siku wao ndio walikuwa wanaomba mpira uishe, sababu tulikuwa tunakuja kushambulia. Na kama ziongezwa dakika 10 zingine hapa, huenda mechi ingeisha 1-1.
Ungesema mengine. Labda katika mchezo huu wa leo tumepata kushuhudia kile ambacho kimefanywa na kipa wenu. Mashabiki wa KMC wanatamani kusikia jambo hiki ambacho kimetokea.
Ni sehemu ya mchezo. Unajua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kama mpira wa miguu ungekuwa watu hawafanyi makosa, ungekuwa ni mchezo ambao haupendwi kabisa duniani. Mchezo wa mpira wa mguu unapendwa kwa sababu ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Hayo makosa ndio burudani ya mpira wa miguu. Kwa hiyo imetokea sehemu ya mpira, amefanya mistake, tutarudi katika dressing room kwenda kuongea naye na mwisho siku tutaendelea na safari yetu. Nashukuru.